Wakinunua kwa bei zisizo rafiki.
Bei zisizo rafiki inabidi utaje ni bei gani, ni kubwa, ni mabei makubwa makubwa sasa.
Sasa ni kubwa, mabei makubwa, ni bei kubwa ambazo si rafiki.
Sasa hapo
Kwa hiyo
kiongozi hapo, samahani kidogo Bwana Mudi. Yaani ukiongea kama waziri wa viwanda hapa tutapoteza muda. Twende moja kwa moja tuue tumalize.
Usijali, usijali, tunaua. Umesikia jamani? Kwa hiyo bidhaa hiyo White Skim Wall Putty ni bidhaa ambayo kwa sasa inakuja kutatua haya matatizo sasa, kwa sababu ni puti ambayo itadhibiti fungus, shambulio la chumvi na magadi, na itafanya rangi yako kupata mng'aro halisi na gharama halisi ambayo umetoa inaweza kuwa inakidhi mahitaji yako ambayo umetaka. Kwa sababu White Skim Wall Putty itaenda kuondoa kabisa tatizo hilo la fangasi, shambulio la chumvi, na ni puti ambayo ukiwa nayo site kwenye nyumba yako haihitaji wewe uwe na white cement ndani. Yani katika site yako hautahitaji kununua white cement, hautahitaji wewe kununua emulsion kwa ajili ya kuchanganyia ili uweze kuskim, hautahitaji wewe kununua gypsum kwa ajili ya kugundisha labda marembo ya gypsum cornice. White Skim Wall Putty peke yake itafanya kazi ya white skim, emulsion na gypsum. Kwa maana white skim peke yake inadhibiti fungus, shambulio la chumvi na magadi, na white skim peke yake itafanya kazi ya kuweza kugundisha mpaka marembo ya gypsum na cornices zile. Kwa hiyo nimependa kuwafahamisha hili pia mlifahamu. Ni puti ambayo unaweza kutumia kuskimu ndani na puti unaweza kutumia kuskimu nje. Sasa kufikia hapo, mimi nadhani inatosha kueleza juu ya bidhaa hiyo. Tutaendelea kuwasiliana kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini naomba nichukue kwa fursa hii kwa niaba ya kampuni kipekee kabisa kutambulisha rasmi leo kwamba ndugu almaarufu kama Baba Levo,
Yes.
fundi majumba, tunamtangaza rasmi kuwa ni balozi wa bidhaa yetu ya White Skim Wall Putty na kwamba ni balozi wa kampuni yetu juu ya bidhaa zetu, na naomba nimkaribishe ili yeye aweze kusema machache, na kama kutakuwa na maswali basi tutaruhusu ili kuweza kumaliza presi hii. Karibu mheshimiwa.
Asante. Pigeni makofi kidogo kwa ubalozi huo. Naona kiongozi, naona unatiririka mpaka ajira za vijana, ni balozi wa viwanda.
Lazima tuseme vijana wanapata nini.
Kwanza kabisa na niseme wazi, nashukuru sana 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 kwa kuona maiki nyingi zimekusanyika mbele yangu kwa ajili ya kusikiliza au kupeleka kile ambacho mimi nitakisema hapa kwa mashabiki na wananchi wa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Ni wazi kabisa nakiri na nimekuwa nikikiri mara kwa mara. Maiki hizi ambazo naziona hapa ndizo zilizomtengeneza Baba Levo akawa mkubwa. Nadhani tunakumbuka nimetoka gerezani, tulianza na hizi maiki. Ukiangalia ni hawa watu Kalima Story, Samisago, sijui nani, Mbego, sijui watu gani. Wasafi mmekuja sasa hivi ni watata sana. Lakini all in all nashukuru sana kuona nimeweka wito na mmeweza kuja kwa wingi huu. Hii ina maana kwamba tuko pamoja na mko tayari kusupport kile ambacho mimi nakifanya. La pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anazidi kunifungulia riziki katika maisha yangu. Pamoja na kukutana na misukosuko mingi sana katika maisha, lakini naona Mungu anaamua kuwapiga konde wale ambao wananiletea misukosuko na kutaka nianguke, niende chini, na then yeye ananiletea riziki zaidi. That's why vijana wenzangu wameamua, wamekaa vikao vyao huko na kila kitu, wakaona hapa mtu pekee wa kumkabidhi huu mzigo wa kuwa ambassador au balozi wa kampuni yetu, hasa katika hii tunasema White Skim Wall Putty, ni Baba Levo. Kwenye hilo mimi nawashukuruni sana ndugu zangu. Na kumekuwa na watu wengi wanapewa ubalozi wa tunasema wa shilingi mbili mbili. Mtu anapewa 400,000 tu amekuwa balozi na yeye anatangaza, si mwingine maji, vitu gani gani, vitu vya ovyo ovyo, au sio bwana? Lakini nataka niwaambie, nataka nikurudishe tena hapa kwenye mic, waambie mkataba wangu mimi na nyie ni wa kiasi. Hamna mambo ya kufichana white, hamna semaje wazee? Hakuna haja ya kufichana white. Waambie ni shilingi ngapi tumesaini mimi na nyie kwa ajili ya kutangaza biashara yenu kwa mwaka mmoja peke yake.
Baba Levo.
Na waambie tu kwa sababu mimi naenda kulipa TRA mwenyewe. Najipeleka TRA mwenyewe.
Unajua jambo la kipato cha mtu ni siri yake mtu mwenyewe.
Yeah.
Mimi ningependa wewe mwenyewe ulizungumze na kueleza, nadhani watakuelewa. Si vyema mimi nikieleza, sio hekima ya mtu kueleza mshahara wa mtu ama
Sio hekima ya mtu kueleza mshahara wa mtu na huyo mtu ndo kakuruhusu useme yeye mwenyewe. Waambie watu.
Naomba ufunguke tu, mkataba uliusaini mwenyewe na unaujua.
Yes.
Naomba ufunguke.
Jamani, kwa kifupi ni kwamba tumesaini mkataba wa dola 36,000. Dola 36,000 ni sawasawa na milioni karibia 75 kwa ajili ya kutangaza biashara zao kama Wallput. Na mimi nitaconcentrate sana kwenye White Skim Wallput kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kimenivutia zaidi katika kampuni. Niseme wazi ndugu yangu, mnaweza mkawa mnauza vitu vingi, mikaa na nini nini, maua, mimi namaanisha naonesha ni mfano, lakini mtu akaconcentrate kwenye maua.
Nikaa hakuna.
Sasa niwaambieni wazi, ametaja kidogo sifa za White Skim Wallput. Mimi nawaambieni wazi, moja kati ya sifa kubwa ya hii iko kama ni zile tunasema nini tunaziita nini, kama gypsum, ni ule unga kama wa gypsum, lakini huu uko tofauti na hizo gypsum zingine zote kwa sababu wenyewe kwanza tena gypsum zingine ukitaka kuzitumia ni lazima uzichanganye na rangi, yaani lazima umix na rangi ndio uweze kuzitumia kwa ajili ya kupaka. Lakini hii ya kwetu unatumia maji peke yake, au sio bana? Hauna haja ya kuchanganya na rangi wala vitu vingine. Lakini pia hii tunasema ni put yetu, tunasema white skim wall put hii ya kwetu unaweza kuitumia kwa kuipaka ndani au nje ya ukuta. That's why kwenye hili sasa ndio maana hata hao ambao baadaye tutakuja kuwazungumzia hapo wapinzani wetu ambao wamekuwa wana, sio wapinzani wa kampuni, wapinzani wangu mimi, wamekuwa wanafungua maduka sehemu mbalimbali, au sio bana? Anafungua duka hapa, akienda kufungua duka mkoa mwingine, huku fungus zimeshakula ukuta wote, au sio bana? Imeshakula vunja, imebakia pale kuna neno bei peke yake. So kwa tafsiri hiyo ni kwamba sisi tunawapa nafasi, au sio bana, ya kuweza kutumia put yetu, kutumia white skim wall put kwa ajili ya kuhakikisha wanapaka kabla ya kuweza kupaka rangi zao zingine, kwa sababu hii ya kwetu ukishaipaka kwenye ukuta inauvaa ukuta, ina maana hakuna fungus yoyote ambaye ataweza kupenya pale, hakuna si chumvi, si unyevu unyevu wowote ambao utaweza kushambulia rangi. Inailinda rangi moja kwa moja, na tunatoa nafasi kabisa ya wazi, au sio bana? Hata ndugu yangu Mwijaku aliniahidi kama ataleta maji, mpaka leo sijaona. Anaongea vitu vya uongo mbele ya media. Sisi tunasema tunajua amepanga, lakini tunataka kwenda kuweza kumfanyia tunasema ni decoration ni nini, kwenda kumpakia white skim wall put chumbani kwake ili aone utofauti. Chumba kimejaa unyevu. All in all, sifa nyingine, haigandi kwenye ndoo. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna hizi put zingine au hizi gypsum zingine, ukishaikoroga tu ile, wakati unapaka ukija kugeuka unaweza kukuta ishaganda, inabidi ukoroge nyingine upya. So hii ya kwetu inakaa kwa muda, haigandi na unaweza ukaitumia kwa muda mrefu. Lakini pia kwa mafundi sasa, wale mafundi ambao mafundi wanaoitumia kwa ajili ya kupaka, tumeiwekea kitu kimoja kinaitwa kamseleleko. Ni kama kamseleleko hivi kwamba yes, kwamba unapopaka ile, unapokuwa una skim hiyo inaweza kuteleza, yaani isiwe ni tofauti na zile zingine. Unaweza ukakuta fundi paka anamaliza ukuta ameshajazia mkono mmoja kwa sababu inakwama, lakini hiyo kwetu imewekewa kamseleleko, ina maana ukipeleka inakwenda moja kwa moja. That's why nawaambia, ndio maana mimi nikapenda kwanza tuanze na white skim wall put. Lakini hii ya kwetu pia ukiwa unaitumia white skim wall put, hauna haja tena ya kutumia gundi kubandika ile mikanda ile ya juu kama tunaweka kwenye gypsum. Hauna haja, yenyewe inabadilika inakuwa gundi. Unaweza kuitumia yenyewe kwa ajili ya kubandikia kwenye hiyo mikanda, kwenye gorofa, sehemu yoyote ambapo wewe unaendelea na ujenzi wako. Lakini kingine ni nyeupe sana, yaani ni nyeupe sana, ni nyeupe sana kana kwamba kwa sisi wengine ambao tunajua, kwa mfano mimi Mungu ananisaidia, nitawafanyia maajabu kabla mwezi wa 12 nitakuwa nimehamia kwenye nyumba yangu. Sasa unaweza ukajikuta umekosa labda fedha ya kuweza kumalizia finishing, labda kupaka rangi ya kawaida. So kwa kutumia white skim wall put, ukishapaka unaweza ukahamia kwanza, kwa sababu ni nyeupe, yani inaonekana ni rangi kabisa. Unaweza ukahamia wakati unaendelea kujichanga, kama wanavyosema Baba Levo anacheza kamari, ukatafuta kwenye betting nini mikeka na kila kitu, fedha ikiingia unaenda tena kule unauosha ukuta. Angalia.
Jinsi ulivyo tofauti na zingine. Zile zingine ukipaka ukaja kuosha ukuta, utagundua kama tofali lako lina rangi gani, kwa sababu na yenyewe inashuka. Umeelewa vizuri? So kwa hii ya kwetu ni tofauti. Una uwezo wa kuosha tena ukuta na ukapaka rangi baada ya kuhamia. So tunaangalia na kutokana na hali yetu ya kiuchumi. Unaweza kukuta mtu kashanyanyaswa sana na baba mwenye nyumba, anaona bwana bora nihamie tu kwangu hivyo hivyo. Mambo mengine tutayaunga humo. So nimetaja baadhi ya sifa za White Skim Wall Put ambayo ndio mimi kwa mara ya kwanza na napewa ubalozi kwa ajili ya kuitangaza na kuisimamia, na baada ya press hii tutaonesha picha nyingi sana ambazo tumepiga kwa ajili ya kuitangaza. Brother, ulisema tutakuwa kwa kwenye mabillboard. Tutaenda huko kuna siku kwenye mabillboard kama Diamond pale posta ukipita na Baba Levo yule. Hii dunia hii. Mambo huwa yanabadilika sana. Alafu bado kuna mtu anataka uendelee kuwa chawa labda wa Shiloya wa nani. Mtu ushakuwa na mahela. All in all, nimejaribu kuelezea katika pande zote, na kama kuna kitu labda nimesahau. Yes, nimeshaelezea kwamba tunaweza tukaskim kwenye kuta za nje na kuta za ndani, yani kama mtu anaweza akaamua bana hii ni ngoja niipige nje na ndani labda. Yes. Tumeelezea kwamba unyevunyevu maji hayapenyi kwa sababu yenyewe ni waterproof. Ina maana tunasema maji yakifika pale yanakuwa imegonga ukuta ambao ni mgumu sana. So baada ya hapo nataka nitangaze tena kitu kingine. Tunayo kampeni yetu ambayo tutaizindua leo pia, ambayo watu wote ambao watapiga picha au watachukua video, hasa mafundi au kama ni mtu tunasema ni baba mwenye nyumba ambaye anajenga nyumba au ni fundi anayejenga, atakayechukua video fupi au atakayepiga picha akionekana anatumia bidhaa yetu ya White Skim Wall Put, moja kwa moja anatakiwa aweke hashtag. Tuna hashtag mbili ambazo inabidi wazijue: Serereka, kwa sababu ni kamserereko tumesema, au White Skim. Akiweka hashtag akapost hiyo video kwenye page yake akiwa tayari ameshatufollow Magic Builders, akishatufollow akaweka hashtag moja kwa moja. Ni nani wanawasha magitaa tena? Mbona wasanii wa underground hao ndio maana watoki. Akiweka hashtag Serereka au hashtag White Skim, moja kwa moja sisi tutaiona na atajikuta amejishindia kuanzia shilingi 50,000 mpaka 100,000. Tunasapoti mafundi kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira magumu, waweze kupata fedha kwa ajili ya kununua maziwa na kwa ajili ya matumizi mengine kwa ajili ya familia. Kuna mwandishi wa habari aliweka simu hapa, ni nani? Kalima Story. Mwenye simu ni nani? Lakini pia kupitia waandishi wa habari leo, naomba pia kutangaza kwamba pia tutakuwa na semina siku ya tarehe 20 ambapo tutasafiri kwenda Morogoro kwa ajili ya kuongea na mafundi, kuwafundisha mafundi. Unajua pia mafundi unaweza kuwa unawalaumu bure. Unaweza kuwa unawalaumu bure mafundi, lakini kumbe hawajapata elimu ya kutosha, hawajajua namna ya kutambua bidhaa bora ni ipi, na bidhaa wanafuata tu bidhaa inayotangazwa sana, inapigwa makelele, basi wanaenda huko huko bila kujua kwamba sasa hivi tumewaletea White Skim Wall Put ambao ni bidhaa bora. So tutaenda kwa ajili ya kufanya semina tarehe 20, tutakuwa tuko Morogoro. Tutakuwa ni ukumbi gani? Hatujajua ukumbi bado ni ukumbi gani? Mount Uluguru. Tutakuwa tuko pale Mount Uluguru kwa ajili ya kuwafundisha baadhi ya mafundi na wataalamu pamoja na wamiliki wa nyumba ambao wanaenda kujenga nyumba zao ili waweze kujua namna ya kutambua bidhaa bora kutoka Magic Builders International. Lakini pia hii ndo nilisema mwanzo, nilichagiza kwamba pia tunatoa nafasi ya kuwapigia rangi baadhi ya watu ambao pia nao wata follow page yetu, lakini pia watakuwa na post vitu vyetu kwa kuweka hashtag Serereka, hashtag White Skim. Tutawapa nafasi ya kwenda kuwapigia kuta zao, wapige picha kuta yao. Unapiga kuta ambayo imeliwa na fungus au ambayo imeshambuliwa na unyevunyevu au ambayo imepata shida yoyote ya kimazingira, and then unatutagi sisi kwa kuandika hashtag Serereka, hashtag White Skim, kwamba ukuta wangu jamani, naona uko katika mhaho wa hali ya juu, au sio bana? So sisi tunachukua jukumu la kuja nyumbani kwako kwa gharama zetu, kwa mafundi wetu, na kutumia White Skim Wall Put Kuweza kuja kuupiga ukuta wako, hata kama ni fence inatoka hapa mpaka Magomeni, tunaipiga kwa sababu sisi poda hii puti tunayo ndani, tuna makontena na makontena, tunakupigia bure kwa ajili ya kukupa ofa. Lakini cha msingi unapaswa ufollow page yetu ya Magic Builders International au sio bana Instagram, lakini pia uweke hashtag Serereka, hashtag white skim. Hapo sisi tutaona, kwa sababu tukigusa hiyo hashtag itatupeleka, tutaona ukuta wako jinsi ulivyoshambuliwa, na sisi tutakuja moja kwa moja nikiwa na mafundi, mimi mwenyewe Baba Levo kama balozi, nikiwa na mafundi kwa ajili ya kuhakikisha tunautibu ukuta wako, na hapo utaona utofauti, kwa sababu tukishautibu haturudii tena. Kwa watu wengine wanatulaumu, oh, nyie mmeleta hii white skim wall putty inakaa muda mrefu, kibiashara sio nzuri, kwa sababu mtu anapaswa apake, baada ya muda vitu viharibike, aje apake tena, biashara iendelee. Lakini sisi tunajua Watanzania wana hali ngumu kiuchumi, tunataka mtu akishapaka biashara imeisha, au sio bwana, aje kuibadilisha labda baada ya miaka 10, miaka 5. Lakini kingine, kwa sababu ya uchumi wetu tulionao wa Tanzania, hii white skim wall put, ukichukua mfuko wa kilo 25, mfuko wa kilo 25 unao uwezo wa kupaka sehemu kubwa karibia square mita 25, pia square mita 25 na zaidi. Yaani kwa kifupi ni kwamba ni tofauti na hizo ni tofauti na puti zingine tunasema, au hizo nini tunasema gypsum zingine, kwa sababu wao unaweza ukachukua mfuko wa kilo 25 ukapaka square mita labda 15 au 20 mwisho, lakini sisi unaweza kwenda more than 20 kwa sababu ina kamseleleko, na pia ukishapaka hauna haja ya kurudia mara nyingi nyingi, kwa sababu ukipaka imekamata, hakuna haja ya kurudia mara nyingi nyingi. So baada ya kuzungumza haya, kabla hatujaenda kwenye mambo mengine, naomba niruhusu kama kuna mtu yoyote ana swali au ana mnong'ono au ana hoja yoyote kupitia hili.
Sawa. Kwa hiyo maswali unachukua moja unajibu au tuchukue machache ujibu yote kwa pamoja?
Nadhani kila mtu tumdhibiti hapo hapo, atoe swali adhibitiwe hapo hapo.
Haya, tunakaribisha maswali.